Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, salawatullahi rabbi wa salamuhu alayhi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo tutakuwa na mada adhim, mada ambayo ni ngeni sana kwa watu au watu wanavyoijua wanaijua kwa juu juu. Kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala tutaielezea kwa namna alivyotujalia Allah subhanahu wa ta'ala kuifahamu. Tupo tunaendelea na mada ya serikali ya Ibilisu lain, Ibilisu alayhi la'natullah. Tulielezea namna ambavyo ameiandaa serikali yake na tukamjua yeye Ibilisi ni nani. Leo tutaelezea juu ya Ibilisi, jeshi lake ambalo ameliweka kwa kila binadamu, ameweka jeshi lake. Kila mwana wa Adam basi amehakikisha anaweka jeshi lake. Sasa ili jeshi linaitwa nani? Linaitwa qarinun min aljinni au qarinul asli daim. Sasa ni nani huyu qarin? Wanawachuoni wanasemaje juu ya qarin? Almutakhassisuna, waliotakhasus na kuwasoma hawa viumbe, na wao wanasema vipi? Awalan, wanawachuoni min ahli sunnati wal jamaa, wakiwemo kina Uthaymin, kina Bin Bazi na wengineo, wao wamepita ya kwamba qarinun ni sheitan na wala hawezi kuwa Muislamu, bali yule tu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wamestadili kwa hadithi mbili na baadhi ya aya minarrahman. Hadithi ya kwanza aliyoipokea Imam Muslim an Ibn Mas'ud an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Ibn Mas'ud Allah muiradhi asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahadin illa waqad wukila bihi qarinuhu min aljinni, hakuna hata mtu mmoja miongoni mwenu isipokuwa amewakilishwa karinu wake wa kijini, amewakilishiwa karinu wa kijini. Qalu wa iyaka ya Rasulallah, swali lao la kwanza, hata weye Mtume sasa unaye karinun wa kijini? Qala wa iyaya, akasema hata mimi. Illa anna Allaha aanani alayhi fa aslama qarin au fa aslamu qarin, akasema isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amenisaidia, fa aslama qarin, akasilimu huyu karinu wangu. Fala yaamuruni illa bikhairi, haniamrishi isipokuwa jambo la kheri.
Kwenye hadithi hii wanawachuoni min ahli sunnati wal jamaa wanaosema qarin aliyekusudiwa ni kafiri au ni sheitani na wala hawezi kuwa Muislamu, wanasema wao wenyewe wamekhtalifiana makundi mawili. Wako waliofasiri kwa kauli fa aslama qarin, lakini wapo waliosema sio fa aslama qarin, bal fa aslamu qarin. Ukisema fa aslama ni maana nyingine, fa aslamu bil mudari maana nyingine. Ukisema fa aslama qarin ni kwamba Mtume sasa asema isipokuwa mimi Allah amenijalia karini wangu amesilimu, aisara musliman, kwa maana amekuwa ni Muislamu. Lakini wengine wakasema hata wa Mtume sallallahu hakusilimu, bali ile sio fa aslama qarin, bal fa aslamu qarin, ay fa aslama min shari, kwamba Mtume sallallahu amesalimika na shari za huyo qarin. Hivi ndivyo walivyopita wanawachuoni wetu katika kuelezea ya kwamba qarini kweli yupo na kila mtu anaye, na Mtume anaweza hata wewe akasema hata mie, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amenisaidia, karini wangu amesilimu. Ikiwa tutaisoma fa aslama qarin. Wengine waliosema fa aslamu qarin, yani amesalimika na shari, kwa maana bado ni kafiri, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam amesalimika na shari zake. Kwa hiyo wapo waliopita ya kwamba hata wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hajasilimu, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam amesalimika na shari zake, na wapo waliopita ya kwamba aliyesilimu ni wa Mtume tu, hawa wengine wote waliobaki ni makafiri. Na ipo hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema hakuna hata mmoja wenu isipokuwa alipozaliwa Allah alimwakilishia karinani, makarinu wawili, karinu minal jinni wa karinu minal malaika, karinu minal malaika wa karinu minal jinni, karinu wa kimalaika wa karinu minal jinni. Sasa hili neno karin kidogo huku kwetu hatujalizoea, ni neno lililotumika fil Qur'an wa fil ahadithi nabawiya, lakini huku kwetu ndio wale tuliozoea kuwaita maruhani. Inaeleweka eh? Wale tunaoita maruhani jina lingine wanaitwa qarin, au wale wanasema huyu maalimu wangu, sijui kiti wangu, ndio huyo aliyezungumziwa qarin. Na karinu huyu yupo wa kimalaika na yuko qarinun min aljinni. Masahaba hawakustaajabu qarini wa kimalaika, lakini walistaajabu wa kijini. Hata weye akaambia hata mie, isipokuwa Allah amenisaidia karini wangu amesilimu. Kwa maana wengine kwa waliofasiri hivi, waliobaki wote ni makafiri. Tena wengine wakapitiliza wakasema hawa ni makafiri, wameumbwa kwa kazi hiyo, wala hawawezi kusilimu, wala haitakiwi kuwapa nasaha, kwa sababu hakufanya Mtume saa sallam, wala hawakufanya masahaba wala salafi saleh. Kwa maana hao kazi yao ni kuwapotosha binadamu, wala haitakiwi kwamba ati uwape nasaha. Hivi wamepita baadhi ya wanawachuoni hawa. Hii ni miongoni mwa dalili yao ya kwanza ambayo waliokuwa wameitumia. Dalili ya pili ni hadithi iliyopokea na Urwa ibn Zubair ibn al-Awam kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu anha. Urwa anasema anna Aisha tazauja nabii sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba hakika ya Aisha mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadathathu, alimuhadithia, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kharaja min indiha laila, siku moja alitoka kwake usiku. Qalat, akasema bi Aisha, faghirtu alayhi, nikamwonea wivu. Kwa maana akafanya mambo yanaonyesha ni vitimbi vya wanawake, kwamba anaona wivu kwamba Mtume anatoka usiku ndio anaenda labda kwa Hafsa, kwa Zainabu au kwa wengineo. Faghirtu alayhi fajaa, Mtume saa salam akaja, faraa ma asnau, akaona kile nilichokuwa ninakifanya, kilichomfanya aone kwamba nimekuwa na wivu, yani matendo nayo yafanya ni wivu. Faqala ma laki ya Aisha, una nini we Aisha? Aghirti, umeona wivu? Fakultu wa mali la yugharu mithli ala mithlik, na kwa nini, kwa lipi haswa kusiwe na wivu mfano wangu mimi na wewe? Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akad jaaki shaitanuki, kamekuja kashetani kako. Qalat ya Rasulallah, akasema ya Rasulallah, awama ya shaitan, mimi nina kashetani. Qala naam, naam. Qultu, akasema nikasema, wama kulli insan, na kila binadamu, kila mtu anaye. Qala naam, kila mtu anaye. Hakutosheka swali la kuuliza kila mtu, bali akauliza tena. Qultu, akasema nikasema, wamaka ya Rasulallah, hata weye? Qala naam, hata mie. Walakin rabbi aanani alayhi, lakini Allah amenisaidia mimi, hatta aslama, mpaka akasilimu. Kwa waliofasiri kwa mudhari hatta aslamu, kwa maana amenisaidia mimi mpaka akawa ameshindwa kuniletea madhara. Hadithi hii ameipokea Imam Muslim, na huu ndio ushahidi wa wale wanaosema kila mtu ana karini na karinu ni kafiri, kazi yake kuwapotosha binadamu, kwamba karinu wa kimalaika kazi yake kukuongoza, lakini huyo wa kijini kazi yake anadili na wewe ili akupotoshe. Hivi ndivyo ambavyo walivyopita wanawachuoni katika kulielezea hili. Lakini tuelewe jambo moja, ya kwamba katika ilmu hizi, mfano ukienda hospitalini utasikia huyu ni bingwa wa magonjwa ya moyo, huyu ni bingwa wa matatizo ya mifupa, huyu ni bingwa wa matatizo ya macho. Ukienda kwa mwingine anakuambia mimi sihusiki, nenda kwa fulani bwana, yule ndio bingwa wa matatizo ya ngozi au ya mishipa. Na ukiangalia waliopita na fatwa hii, miongoni mwa fani walizopita nazo, aidha baadhi yao ni wataalamu wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wengine ni wataalamu wa fiqhi au wa shariatul islamia, wa sheria. Hizi ndio fani zao. Hawajaingia katika kuwasoma kwa undani hawa viumbe kwamba ni nani, wanaishije. Ni sawasawa umchukue umfikishe baharini, umwambie aogelee, sifa ni yake. Kwa hivyo hawa wamepita hivi. Sasa kuna ambao wao wenye kudili na kuwasoma hawa viumbe mwanzo mwisho, wao wana hoja zipi? Tuwasikilize hoja zao. Hoja zao ni hizi zifuatazo. Ya kwanza, Hoja ya kwamba kila mwanadamu amewekewa karini, karinu mwenyewe wa kijini na wa kimalaika, lakini hao hawana nafasi ya kusilimu wala ya kumwabudu Allah. Hili wanalikataa kwa ushahidi wa Suratu Dhariyat aya 56. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba wanadamu na majini isipokuwa lengo waweze kuniabudu. Kwa maana nyingine, aina yoyote ya majini wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo la kuabudu. Sasa ikiwa ndio hivyo, majini wote wameumbwa kwa lengo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, iweje wingi unaojua wa binadamu tokea Adam mpaka mwanadamu wa mwisho kuumbwa, iwe idadi hiyo wameumbwa majini ambao wamepewa kazi ya kusuhubiana nao, na kazi yao ni ukafiri, na kazi yao ni kuwapotosha binadamu, alafu hawana nafasi ya kutubu, alafu siku ya Kiyama waingizwe katika moto. Sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama Allahu bidhallamin lilabidi, Allah si mwenye kuwadhulumu waja wake. Iweje hawa wengine wapate nafasi ya kutubu, ya kusilimu, lakini hawa waambiwe kazi yenu ni ukafiri, hakuna kusilimu, hakuna kumwabudu Allah, na wakifa wawekwe katika moto wa Jahannam pamoja na hao binadamu waliowapotosha. Wao wanasema hili haliwezekani, kwa sababu sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala sio mwenye kuwadhulumu waja. Ikiwa hawa majini na binadamu wameumbwa kwa lengo la kumwabudu, iweje hawa waambiwe hawana nafasi ya kuabudu, kazi yao ni kumpotosha mwanadamu, na siku ya mwisho waweze kuwekwa katika moto wa Jahannam? Na ushahidi wao mwingine ni katika Suratul Jini aya ya 11. Allah subhanahu wa ta'ala anasema akiwanukuu majini pale walipoisikia Qur'ani inasomwa, wakasema wa anna la nadri asharun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Kisha wakasema wa anna minna salihun wa minna duna dhalika kunna taraika kidada, wako miongoni mwetu katika majini, kwa maana wema, wa minna duna dhalika, na wapo kinyume na hivyo, kwa maana si wema. Kunna taraika kidada, ai madhahibi muftarika, tuko madhehebu na mila na watu na ustaarabu kwa kila aina. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa kwamba katika majini wako wema na wako wabaya. Kwa hivyo iweje hawa wako wanyimwe nafasi ya kuwa wema, waambiwe kazi yao ni kumpotosha tu mwanadamu? Ushahidi wao wa pili ni katika Suratul Jini hiyo hiyo, katika aya ya 14 kitu kama hicho, Allah subhanahu wa ta'ala asema wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, wako miongoni mwetu Waislamu, wa minna alqasituna, na wako miongoni mwetu makafiri wajeuri wasiosikia maamrisho ya Allah. Faman aslama, kwa mwenye kusilimu, faulaika taharrau rashada, basi huo hao ndio wale ambao kaswadu khairan wa salahan wa hudan, hao ndio waliochagua kheri na kufanikiwa na uongofu, kuonyesha kwamba katika viumbe hawa wako ambao ni wema na wako ambao ni wabaya.
Wako Waislamu na wako ambao ni makafiri. Sasa iweje hawa waambiwe nyie hamna nafasi ya kusilimu wala ya kutubu? Iwe aliyepata nafasi ni wa Mtume tu sallallahu alaihi wasallam peke yao, ili kwao linawaletea ukakasi mpaka pale watakapoletewa ushahidi ya kwamba vipi Allah aumbe viumbe kwa idadi ya binadamu walioumbwa katika dunia hii tokea mwanzo wa Adam mpaka mwisho wa kiumbe wa mwisho katika binadamu, alafu hawa walazimishwe wawe makafiri na siku ya Kiyama watupwe katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo hili wao hawakubaliani nalo, na wao katika hili wanaeleza yafuatayo. Tuwe makini, ni somo muhimu sana kulijua. Wanaeleza ya kwamba kuna makarinu ambao mtu akizaliwa anakuwa nao, lakini kuna wanaoongezeka vile unavyokuwa, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman ya'shu an dhikri rrahman nuqayyidhu lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, atakayeipa upogo Qur'an akawa hataki kuifata Qur'an, Allah anasema nuqayyidhu lahu shaytan, tutamsakizia shaitani, fahuwa lahu qarin, yeye atakuwa ni qarini. Kwa hiyo huyu ni qarini anayekuja kulingana na matendo yake, anaongezekiwa na qarini wa kishaitani. Sasa wale waliotakhasus katika kuwasoma viumbe hawa wanasema yafuatayo. Wanasema hutokea mtu akawa na qarin akawa ni kafiri au akawa ni Muislamu, na wakasema kuna qarinul mu'min wa qarinul kafir wa qarinu taa wa qarinul maasi wa qarinu madatul malaki. Kwa hiyo wako wengi. Kuna karini anayekuja kulingana na matendo yao, na wao wanaeleza karinu hapa kwa maana ifuatayo. Hawa waliozama katika kuwasoma viumbe hawa wanasema karinu maana yake ni rafiki, ni bodyguard ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anayekujalia tokea umezaliwa, kwa sababu Allah aliposema inni jailun fil ardi khalifa, mimi nataka kuweka khalifa katika ardhi hii. Haijawahi kutokea kiongozi mkubwa alafu hana bodyguard. Allah subhanahu wa ta'ala akawawekea mabodyguard. Bodyguard wa kwanza ni malaika na bodyguard wa pili anakuwa ni jini. Hawa wanapigana kufa na kupona kwa ajili yako, hata senti 5 huwalipi. Mpaka wewe mchawi ameweza kukuloga, basi tambua wao washapigana, aidha wamezidiwa nguvu au wamezidiwa nguvu na wakafungwa jela, na kule walikofungwa jela kibano wanachokipata na wewe unakipata. Ikiwa wamefungwa baharini, wanavyopigwa na mawimbi kule baharini, basi na wewe huku unatetemeka baridi. Wao ndiko kinapotoka kitu kinachoitwa talent, kipaji. Ikiwa karin uliokuwa naye ni mfanyibiashara, basi na wewe itakuwa unapenda biashara, na ukifanya tu unashangaa mambo yanaenda. Ikiwa ni walimu karini wako, basi tambua na wewe utapenda ualimu, utakuwa huchoki kufundisha, na hata ukiwafundisha unaowafundisha watakuelewa sana. Na ikiwa uliokuwa naye ana kipaji cha udaktari, basi utapenda fani ya udaktari. Ikiwa ni dereva, utapenda udereva. Ikiwa ni mfugaji, basi na wewe utakuwa unapenda ufugaji. Ikiwa ni mkulima, basi utapenda ukulima. Lakini ikiwa hana, utaenda katika fani ambayo sio waliokuwa nayo, huwezi ukafanikiwa na wala hutoipenda. Ndio wale madaktari unakuta amesoma tu kwa sababu ndio njia ameona ya kumpatia riziki, basi hayuko, hana habari na mgonjwa, yuko tayari amwache mgonjwa hapo anakufa, yeye Hana habari. Lakini yule ambaye ni wito kwake yuko tayari afanye kazi hata bila ya mshahara, ili mradi aifanye kwa ufanisi. Kwa hiyo hapa ndipo ikaja lile jambo ambalo mtu anaambiwa aangalie namna ya kuwaita watoto majina, kwa sababu karin atatokana na jina utakalomwita. Ikiwa utaita jina la ukoo, babu yako, bibi yako, tambua ya kwamba karini atatoka kwa huyo babu au kwa huyo bibi. Ikiwa alikuwa ni kafiri, alikuwa mchawi, alikuwa mganga wa kishirikina, basi usije ukashangaa na mwanao naye anakuwa katika hali hiyo. Ila akiwa alikuwa mwema, mcha Mungu, basi na mwanao inaweza ikawa ni moja ya sababu ya mwanao kuwa katika hali nzuri. Na ndio maana tukaambiwa tuite majina mazuri, na kama utaita majina ya waja wema waliopita, ni sehemu ya mwanao naye kuiga tabia, kwa sababu karina atakayekuja atatoka katika jina lile utakalokuwa umeita. Kwa hivyo karin ndiyo yule ambaye kwamba unasikia mtu anakwambia fulani kachezwa na machale, mfano ni jambazi. Ukiona jambazi, tambua karini wake ni jambazi. Kwa hivyo kama wanavyosema amechezwa na machale, akiondoka tu askari nao anakuja, jamaa kaondoka, tayari ashaambiwa na karini wake, bwana hatari, ondoka. Karin ndiye ambaye anakupa habari juu ya matukio yaliyotokea wakati umelala. Utaota ya kwamba we umelala, lakini unashangaa kwamba unapigana, watu wanakuja, unawapiga, unawaua, unawapiga. Sasa unadhani kweli ni wewe umepiga wakati umelala? Sio wewe, bali ni mlinzi wako ndiye ambaye anayepigana kwa niaba yako kukutetea. Unaona unapigana, sio wewe, ni mlinzi wako anapigana na hao wabaya. Na kwa maana nyingine, kuna wenye walinzi wenye uwezo wa kupaa. Kwa hiyo mtu anaota anakimbizwa na wabaya, alafu anashangaa anapaa. Wewe tangu lini ukawa na mbawa ukapaa? Bali ni ule mlinzi wako anakuokoa, anakupaisha juu, anakuwa hawakupati. Ukiota ndoto hii usipende kuhadithia hadithia. Ukihadithia wabaya wakakusikia, watafanya kila njia, hizo mbawa zako zinazokufanya uruke juu watazikata, utakuwa huwezi tena. Si kila ndoto uhadithie hadithie, bali ndoto hii tambua Allah amekupa neema kubwa, wabaya wanakushinda. Kwa hivyo hakikishe ya kwamba hii inabaki kuwa ni siri yako. Ukihadithia we ni mtu mwema kwako, au hujui maana ya hiyo ndoto, bali wewe unamweleza ili aweze kukusaidia kukuelezea maana yake. Kwa hiyo qarin huwa anafanana na mtu mwenyewe. Mtu akiwa ni mchawi, usitarajia kwamba karini wake atakuwa ni Muislamu. Karini wake ni mchawi. Ndio maana mchawi akikuloga, basi utamwona sura yake, anakuja na kuangia, mnapigana. Ndio maana ukiona unapambana na mtu, jua huyo ni mchawi, kwa sababu yule karini anakuwa kwenye sura ya huyo muhusika. Akija kwako atakuja kwa sura hiyo ya yule aliyetuma. Kwa hiyo ukimwona mtu anakuja mnapambana naye kila mara, weka question mark, kulikoni huyu? Na siku utakapokutana naye, basi hakikisha unamwangalia machoni. Ukiona hakuangalii machoni, anaangalia pembeni, jua kwamba huyu kweli anajitambua na huyo shetani kamtuma yeye. Lakini wapo wengine wanaowekewa mashetani kwa sura zao, hawajitambui. Ukimwona utadhani ndiye huyu, kumbe sio yeye. Hao wapo, lakini yuko yule anayetuma na anatambua ya kwamba nini anafanya. Wakati sisi tunasema makarini wote ni makafiri, somo hili wachawi wanalielewa vizuri, yani wao wanalielewa vilivyo, kwa sababu wanajua mtu fulani anakuwa mgumu kumloga kwa sababu ya yule mlinzi wake aliyekuwa naye. Kwa hiyo kitu cha kwanza wanatafuta kila njia ili mradi wampate yule. Lazima watafute athari zako, apate nywele, apate kucha, apate kivuli chako, Apate athari sehemu uliokanyaga. Akiipata hivyo ashaweza kumfunga huyo mlinzi wako, ataenda atafungwa baharini, atafungwa makaburini, au atafungwa mbinguni. Mateso anayoyapata na wewe utakuwa ni mwenye kuyapata. Huyu ndiye karinu ambaye tunaye mzungumzia. Kwa hivyo karin, kwa wale waliopita kwenye kuwasoma hawa viumbe ndio fani yao, wanaeleza ya kwamba karin huwa anafanana na yule mhusika mwenyewe. Akiwa ni mtu mcha Mungu, basi karinu wake anakuwa ni mcha Mungu. Ndio wale ambao kuna wengine akilala, basi ikifika muda wa swala, aidha anaweza akasikia adhana au atahisi mtu anamwamsha, anashangaa kumbe muda tayari, anayemwamsha ni karinu wake. Na hawa makarini wana uwezo tofauti tofauti. Sasa sikiliza, wakwako uliokuwa naye ana uwezo gani? Kuna karin ambaye anakuletea mambo live, yaani kama unavyoona clip ya video anakuletea picha unaiona, basi wako ambao wanaowaletea wahusika picha live. Kuna jamaa nilikutana naye anasema ya kwamba yeye hata akienda sokoni anaona kabisa wengine wamekalia misukule, wengine wako uchi, wengine anaona live, hajapiga ramli, hajafanya nini, hivyo ndivyo alivyo. Sivyo tu, kuna kijana mmoja alikuwa anasoma hapo Daru, jina nitamuhifadhi, lakini kwa walimu walioko hapo wanamjua kwamba huyo kijana anaitwa nani. Sasa hivi anasoma Kisarawe tu, hajamaliza form 4 bado. Kijana huyo yeye ilikuwa sheitani hata akitumwa anamwona, yani live nyewe hamuoni, yeye anaona, na ni mtoto mdogo, huwezi ukasema kapiga ramli kafanya nini. Anawaona, anakuambia hao wameenda wamenisubiria sehemu fulani, hao wanafanya, hao anawaona. Kwa hiyo kuna ambao wanaona vitu live. Kuna mwingine kama kwenye gari anataka kupanda, kutatokea ajali, anaonyeshwa picha gari ile anaona linadondoka, hapandi lile gari. Wako watu hao. Na miongoni mwa waja wema waliopita waliokuwa na uwezo huo ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa na uwezo wa kuonyeshwa mambo ambayo watu wengine hawayaoni, mpaka hata watu waliokuwa kabrini wanapata adhabu, anasema haika watu hawa walikuwa kwenye makaburi haya wanaadhibiwa, wama yuadhabani ala kabiri, hawaadhibiwi kwa makosa makubwa unavyodhania. Lakini mmojawapo alikuwa anaenda kwa ajili ya namima, kufitinisha, kusengenya watu, lakini mwingine alikuwa hajisitiri na vichuruzi vya mkojo, alikuwa anaona. Lakini Umar ibn al-Khattab yupo katika khutba, anatoa khutba, Allah anamletea picha pap, anawaona Waislamu walioko vitani wanataka kuzungukwa na maadui waweze kuwamaliza. Aliwaita ya sari ala aljabal, ala aljabal, insari, pandeni kwenye jabali, jificheni. Na kweli walipanda katika jabali na walisikia kauli ya Umar ibn al-Khattab. Allah aliweza kumwonyesha, hakupiga ramli jamani, kwamba Umar alikaa kwamba ngoja nipige ramli nione wenzangu kule vitani wakoje. La, Allah subhanahu wa ta'ala alimuonyesha. Kwa hiyo wako watu wa aina hiyo. Wewe kama huna uwezo huo, basi jua wapo ambao wanao. Hii ni aina moja. Aina ya pili, wako ambao wanawasiliana na hawa makarini wao kwa biqarinati asamai, huwa anaongeleshwa kwamba hili wewe hiki usifanye, hiki fanya. Anasikia peke yake, watu wengine hawasikii. Watu hao wapo, kama hujakutana nao, mimi nishakutana nao wengi. Ni watu hao wapo, anaambiwa mambo peke yake na anayasikia, lakini mtu mwingine hasikii. Hii ni aina ya makarino ambao watu wanao na wenye uwezo huo. Wapo ambao wao kuwasiliana na wewe ni mpaka ukilala, wanakuletea njozi, unaota.
Ya kwamba kuna watu wamekuja au kuna minyoka imekuja, umepambana nayo umeiua, kuna mtu amekuja umepambana na jeshi umelimaliza. Sio wewe, anakupa taarifa yale ambayo wakati wewe umelala wewe hujui, anakueleza yale yaliyojiri. Na hapo wengine swala la kuota inakuwa ni nadra sana. Wengine mpaka afanye ibada nzito, aidha asimame kiamu leili au asome sana Qur'ani afanye, lakini kuna mwingine ni daily, yani lazima kila siku aote. Kuna mwingine kuota kwake ni kwa mara chache sana. Kuna wengine ana kawaida ya kuota lakini imeenda imekata, haoti tena. Huyu ana matatizo, amefungwa. Kama ulikuwa na sifa ya kuota na unakumbuka, imetokezea ukiota tena hukumbuki, tambua wewe ni mgonjwa, na katika mambo yako yatakuwa yanaenda kwamba ukilima kuvuna shida, ukifanya biashara zina ujue kwamba wenzako tayari washakuwahi. Kwa wako wanaowasiliana kupitia nini? Kupitia usingizini. Wako wanaowasiliana na wahusika wao kupitia kupandisha. Si kila mtu anapandisha. Mtu ambaye hajawekewa mekanizmu hiyo ya kupandisha, hata mpunge unavyojua, usome visomo unavyovijua, hawezi kupandisha. Lakini kwa wale ambao wamewekewa karina tu ya kuweza kupandisha, basi mwingine akisikia tu harufu ya udi ashapandisha, mwingine mpaka asomewe kisomo ndio apandishe. Kuna mwingine hahitaji kusomewa, yani ukitokea tu jambo lolote basi karini wake anakuja live na anaeleza. Kuna mwingine ukiwa naye huwezi ukatofautisha kwamba hapa naongea ni yeye au sio yeye, yani anakuwa yuko kawaida, hata nguruma, hata utamwona yuko kawaida kawaida, lakini kumbe sio yeye. Yani anaweza kawa unaongea naye unadhani yeye, kumbe sio yeye. Hawa ni design ya watu ambao wapo. Kama hujakutana nao basi tambua wapo. Nishakutana nao wengi wa design zote hizi ambazo ninazoziongelea. Wapo ambao ndio wengi sasa, hizi zote nilizozitaja hawana, bali wao jambo kama lina madhara mbele, ni safari, safari ina madhara, kuna shida mbele, au ni biashara haina mafanikio, basi moyo wake unakuwa mzito. Kwa hata akitaka kulifanya jambo ni kama unamkokota ng'ombe kwenda kumchinja, moyo hautaki. Unapoona moyo wako umekataa, basi tambua jambo hilo liache, usilazimishe. Hivyo ndivyo anawasiliana mlinzi wako kuonyesha jambo hili silo. Hizi ni design za hawa makarino wakiwepo ndani ya mwili, nini wanafanya, na wana uwezo tofauti tofauti. Na itambuliwe ya kwamba ikiwa ni tajiri, basi na wewe ndio utajiri wako, kila utakachogusa tu kinaenda, mambo safi. Lakini ikiwa ni fukara bwana, utafanya kila unapofanya mambo hayaendi. Naona ndio wengine wanasema huyu sijui ni mlango wa nane, kuna kauli watu wanasema hivyo, lakini muda unakimbia na somo bado lina mambo muhimu. Almuhimu, tunaeleza ya kwamba qarin kwa mujibu wa hawa waliowasoma hawa viumbe hawa ni wasaidizi wako na ni walinzi wako. Suala la kwamba atakuwa na dini gani inategemea na dini yako wewe. Ikiwa mtu ni jambazi, usitarajie atakuwa na karino gani, karino wake atakuwa ni jambazi. Ikiwa mtu ni mchawi, karino wake atakuwa ni mchawi. Lakini ikiwa mtu ni mcha Mungu, karino wake atakuwa mcha Mungu. Na ndio maana hutokea kuna kipindi unaweza ukajiona mcha Mungu sana, yani visimamo vya usiku hukosi, swala za duha hukosi, lakini utashangaa ghafla vitu vile umeviacha. Ikiwa alikuwepo karino ambaye alikuwa ni mfanyaji wa mambo hayo, alikuwa na kuhamasisha kwenye ibada hiyo, ikitokea wabaya wamekuja wamemkaba, wamemfunga jela, utashangaa mambo yale tena, moyo wako hauko tena kwenye ibada ile, yani unajilazimisha, na hata kusema ufanye hutafanya kwa siku nyingi, siku moja ushaacha. Lakini wakiwepo wale na wanafanya ibada hiyo, wanakuhamasisha na wala huoni shida katika kulifanyia kazi hilo.
Na wakishafungwa utakuta maeneo haya ya chembe unasikia maumivu, na mpaka mgongoni unasikia maumivu, mwili unawaka moto, mwili unakosa nguvu. Tambua ya kwamba karinu wako ashachukuliwa, na utakuta hata unalolifanya haliendi. Sasa kwa wale ambao wanaona kwamba ni makafiri, basi akisikia kwamba amefungwa anaona basi ndio nzuri, si kafiri amefungwa. Kwa wao wanaojua kwamba ni kafiri, lakini kwa wanaojua ya kwamba hawa ni makarini, Allah amewaweka kwa ajili ya kukusaidia wewe, kwa sababu wewe ni khalifa. Ameweka malaika na ameweka karinu minal jini, lengo kukusaidia. Na ikiwa Qur'ani imeeleza ya kwamba kuna wanaoongezeka karinul maasi, waman yashu an dhikri rahmani, mwenye kuipa upogo Qur'ani Allah anamsakizishia sheitani, anakuwa kwake ni karini. Wakaeleza kwa upande mwingine kinyume chake, ikiwa wewe unamwabudu Allah hunaka karinu taa, kuna karinu taa anakuja kwa sababu wewe unapenda kusoma Qur'an, wewe unasoma hujui kwamba yupo anakusikiliza, amefurahia, anaomba aweze kuwa pamoja na wewe, anakuwa pamoja na wewe, tayari unapata jeshi la kuweza kupambana na wabaya wale wanaokuja kukushambulia. Kwa hivyo hawa ni miongoni mwa makarin ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anawajalia kwa binadamu. Ni hiari yako kuchukua maana ile ya kwanza ya kwamba hawa wote ni mashaitani kama walivyopita kina Uthaymin, kina Bin Baz na wengineo, lakini inabidi wakati unapita na hili uandae jawabu, iweje viumbe walioumbwa kwa lengo la kuabudu, alafu iwe hawa waambiwe nyie nafasi ya kutubu haipo, nafasi ya kumwabudu Allah haipo, nyie kazi yenu ni ukafiri, alafu siku ya kiyama wawekwe motoni. Watakuwa wametendewa haki au watakuwa wamedhulumiwa? Na sifa ya Allah, wamallahu bidhallamin lilabidi, Allah si mwenye kuwadhulumu waja wake. Kwa hiyo haya tuyajue ni miongoni mwa wanawachuoni walivyopita katika kuwaelezea makarin, ya kwamba wako makarin kama ambavyo wanavyosema, ikiwa hawakatai mtu unaweza ukawa na karinu wa kishaitani yani, lakini ukawa na karinu ambaye ni Muislamu, kama ambavyo unakuwa na maadui. Lakini je, kila mwenye adui hana marafiki? Jawabu ni kwamba anakuwa na marafiki. Kwa hivyo aweza kuwepo huyu, lakini ukawa na karinu ambaye ni mu'min anayemwabudu Allah, akawa na nguvu kiasi ambacho kwamba huyu aliyekuwa mbaya akashindwa kufanya lolote katika kukudhuru. Namalizia kulingana na muda, inabidi nimalizie hapa, lakini bado tutaendelea masiku yanayokuja kulidadavua kundi hili na mengineyo. Wanaeleza ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatina al-insi wal jinni yuhi ba'dhuhum ila ba'd zukhrufa al-qawli ghurura. Ala, Allah anasema vivyo hivyo tumejalia kwa kila nabii kuwa na maadui wa kishaitani, maadui wa kibinadamu na wa kijini. Kumbe hata manabii wa Allah wamewekewa maadui wa kibinadamu na wa kijini. Kwa hivyo tusishangae ya kwamba kila mtu amewekewa adui wa kishaitani, lakini pia hata manabii, Qur'ani inatuambia kila nabii amewekewa adui wa kibinadamu na wa kijini. Nabiullahi Ibrahim adui wake alikuwa ni Namrudh. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam adui wake alikuwa ni Firaun. Mpaka ukifika kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam adui wake ni kina Abu Jahal na kina Abu Lahabi. Kila nabii aliwekewa maadui, hao ni wa kibinadamu na wa kijini pia walikuwepo kwa kila nabii kwa mujibu wa Qur'an. Na khaira alkalami ma qalla wa dalla, ubora wa maneno yawe machache yenye kueleweka. Nimeeleza namna wanachuoni wa fani mbalimbali walivyoeleza aina hizi na ushahidi waliotegemea. Ni hiari yako kufuata kauli zile za mwanzo Za kwamba wote ni makafiri, ushahidi ndio huo niliotoa, au ukajua ya kwamba karin mtu aweza kuwa nao akawa kafiri, anaweza kuwa nayo Muislamu au wa mila nyingine kulingana na mtu mwenyewe namna alivyo. Na hizi ndio shawahid, ushahidi na dalili ambazo walizozitegemea. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.